Unaenda ikonini.live, you go through those steps. Alafu kama ni M-Pesa unaeka M-Pesa, kama ni card unaeka card. Kama kuna shida tuambieni so that we can itabidi ni harakishane na Pesapal, because this they're making us lose out, unajua? Because mtu akikama try and then it doesn't work, that's not good.
Alafu na
That's not good. But we plan to keep singing this song ya Rapture for as long as possible. So but it's a really good one. Because DIY with Brian anasema yangu iliingia one time. Because ukiwa Kenya it's easier because it even gives you nini. It gives you nini. So Msamtetu anasema Quiet Place. Yeah, Quiet Place. It's that, yeah, this time like Lupita. I felt like the movie was too short. Yes. I felt like the movie ilikuwa too short, alafu ni kama nilifeel pia nikawa aliharakisha. But Lupita, I, oh damn, like damn, you just see like a cancer patient who still it's a very interesting thing because you see a cancer patient who's still trying to live and they have very few days to live.
Okay.
Unajua, that's the funny thing about life, eh? Like we are always trying, even when it's hopeless, we are still hopeful. And she was able to play that character in a way that, wow, it's really good.
Because a lot of people who don't make it anawaambianga, "Nitakuwa sawa, nitakuwa sawa, nitakuwa sawa." So
Yeah, tunakuwaga hopeful. So A Quiet Place day one.
yeah.
Damn, I love that movie. Alafu hiyo picha ni safi jo. Hiyo picha kwa HDR. Damn, kwanza nani vile Msamtetu QN90C, because QN90C is much brighter than an OLED. So I'm sure that shit looks good kabisa. Unajua OLED uchapaga hizi zingine when it comes to dark places, dark na vitu kama hizo. So ka Msamtetu seme like not Msa anaitwa nani, Fredlocks Limbe amwe anaiwatch during the day. Shit, you won't see any difference with an OLED. It's going to slap. But sasa usiku OLED buda, you see OLED. Unakuwa like, "Huyu ni nyanya yake alikuwa kwa set." Okay. Yeah. So unacheki nini? Ulinotice hata Best Buy inakuwaga ni kama it's dark. Ushai notice ukiwa hiyo space kama iko na that night.
Yeah. Kuna ameziweka.
Yeah, ndio hiyo picha ikugonge macho.
Mi nakwambia vile mi sijaienda kuangalia hadi nikaona vile zimewekwa, si unajua wanaziekanga hapo next kila kitu. Nakwambia unaona picha hivi unaamini.
Yeah. Tuliendaga na nani pia?
Unaamini kabisa.
Naitwa nani jo? Mr. Muranga umepotea jo Keno, itabidi nidungie Okeno privately, but tuliendaga na Okeno ku check out hizo TV kuzenda alinipeleka Best Buy mara ya kwanza. Unajua ile like akina Candy Store.
Labda nipate. Sasa
Damn.
ulinotice story ya open box?
Yeah.
Ulinotice nikienda nataka tu kudrop drop hivi, nikienda nipate moja open box OLED, naipata hivyo, ziliona drop hiyo price sana ikiwa open.
Yeah. Okay. Alafu ikiwa ni LG, make sure kaa ni open box na ni LG, make sure imekuonyesha how many hours imekuwa on. Inaweza kuwa 15,000 hours.
Imekuwa on, yeah, mtu yeah.
Kai ni anything less than 2000 hours, rukia hiyo kitu.
Imeban.
Hata 3000 I'd still take.
Kwa price.
Yeah.
Okay.
Unaweza nini? Unaweza iwasha alafu pate ilikuwa imekwama kwa ngwati.
Yeah.
Ili ni hizo light spark zinadai kwani ama ni aje?
But
Imekwama kwa ngwati ingine serious.
Yeah, zits, unajua open box inamaanisha imetumika. So unaweza pata ni open box how many hours?
Yeah, so
Unajua uzuri wa States inaweza kuwa ni open box how many hours? 8 hours.
Yeah.
yeah.
So that's why nasema since you can get open box ya 8 hours, why take one for 2000 hours? You understand?
Yeah.
Yeah.
Yeah, ndio kitu nasema. So ubaki umenini. So Quiet Place ni kali kabisa. Kuna nani Just Be alikuwa anasema kwanzia niende Apple sijawahi rudi back. I was an Android person. Yes man.
Wazee, watu wa hapo mnakuanga mmekaa ngumu.
Apple waka kitu. Sasa kitu Apple jo buda jo. Kila kitu hapa ni
Mi unajua job yangu mi walikataa, so si hatuko side ya Apple, tuko Android, so wazee karibu.
Oh, okay. Kuna nini ati mwaf kuna power sija understand that anasema nini. Ati ukiconnect to US na VPN ukiwa hapa Kenya, YouTube ads zina triple. Yes. Hiyo ndio kitu waga funny jo. But I think it can be explained.
What?
Moriongori anasema ukiconnect to US na VPN you see more ads. Unajua you see more ads why? Because the US advertises more than Kenya. You understand?
Yeah.
Yeah.
So you are bound to see more ads than ukiwa hapa Kenya. Because hapa Kenya apart from Jumia inakuwaga it's very predictable. Inakuwaga ni Jumia,
Daikin.
But mbona hawana more ads
Daiken inakuwaga Glovo.
Hello.
Kenya?
This unajua ni hivyo like Safaricom, like it's very, so yeah, it's not, apart from companies are politicians, other companies are not doing really well, so they're not advertising that much.
Safaricom. Yeah.
Unaelewa?
Kwanza kwanza labda unichanue, si nilidhani, so tuseme kama umeweka episode ya Iko Nini na mtu ana watch Kenya, si the
So
Mm.
more ads zikiwa ndo the more una get, ama inaendangaje?
Yes, inakuwaga hivyo.
Yeah.
Sasa kile Muriongori anamaanisha, kile Muriongori anamaanisha ni ukiweka na VPN, what happens is you end up seeing American ads, eh?
So why not do that? American ads, okay, I see.
Yeah, but since America advertises more, kutakuwa na ad ya new advertise ya Instagram na Facebook, si atu
Mm.
Okay, yeah, but I get that.
advertise wago hizo. Inakuwa tu point.
But for wewe, tuseme kama wewe kama content creator, saa vile una post video, unataka more ads ama mtu alipe for kubypass ads ndio get do.
Yes. Yeah. Yes. More ads, more ads. Nataka
So why don't they post that? Mbona hawapush hiyo story?
zizi tunaipush. I think wewe ndio umemisunderstand. Yeye alikuwa anaisema nini? Alikuwa anasema tu vile America ads zinakuwa mob.
Oh,
Kwa sasa angalia mse kama nani, Ayamarwa. Reason why Ayamarwa ako na ile do mob kabisa ni because fan base yake iko outside Kenya.
yeah.
So unacheki fan base, it's a fan base from countries that there are a lot of ads running. So that means a lot of revenue coming to him. You understand?
No, na understand your story.
But if your
Na understand Kenya alikuwa anauliza, but question yangu ni amesema ukiuse VPN ya America una get more
audience is very Kenya, yes. Ads.
advertisement, ni sawa.
Yeah.
Mbona ya Kenya haina more advertisement? To me, more advertisements inge mean more revenue na get.
Yes, ndio nasema is 'cause the companies are not advertising.
Why mbona wameiset hivyo?
'Cause companies hazitengenezi do, so hazi advertise.
Mm.
Unacheki nyinyi
Kwanza ukienda TZ.
Oh, so wananyonga chini wendo na wow.
Verizon, yeah. Cheki Verizon anatengeneza do, si ndio? So ina advertise.
Yeah.
T-Mobile ina advertise. Sprint ina advertise.
AT&T, kila mtu.
Nishacheki nani? Mint, nishacheki Mint ina advertise.
Yeah.
Sisi inakuwaga Safaricom na Airtel. Nini fiber ya advertising siku hizi siliacha.
Mm. Mm.
Whatever, kuna zile zili give up tu wakaacha ku advertise. So now you only have Airtel na Safaricom peke yake.
Yeah.
Si now unacheki, alafu sasa tukikam to soda, Coca-Cola ilidedisha Pepsi.
Inakuwa
So Coke iko,
Mm.
Pepsi, yeah.
Pepsi hakuna. Nyinyi mko na Coke na mko na Pepsi. You understand? That's what he means, kuna more ads.
Yeah. Okay.
Mm.
Kuna Toyota, kuna Nissan, kuna Lexus. Sisi hakuna magari zina advertise. We buy 8 year old shit. You understand?
Yeah.
But now in South Africa, they're advertising brand new cars. So a South Africa content creator with the same numbers za Iko Nini ata make more money than. So that's,
More money than that, yeah.
So in short, we're in the wrong country for
Hey,
yeah, tuko in the wrong country.
content creation.
Tuko in the wrong country, man. Hii country yetu haichekagi.
yeah, wazee.
Because funny thing, ukienda TZ, you might think nini, uko na YouTube Premium because like the ads are next to zero.
Yeah.
Hey.
Kenya kuna time una running ads na nini.
Hey, wazee.
Hata historia skip Kenya inakuwa like una
But sio inakunyonga sasa. Kama content creator sio inakunyonga kiasi.
waga inatunyonga.
Yeah.
'Cause Kenya pia tunajua una hii skip, option za skip zinakuwaga too much. States kuna kuwaga na time inakuwaga ad ina run like ad refu, hii time yote huwezi skip ndio sasa
Kwanza wameongeza. By the way, nimenotice wameongeza from this year, nimeona wameongeza.
Yeah.
Before ilikuwa 5 seconds pia sahii wanaweka kama
una skip, ndio?
Mm.
ad tano wanakuforce watch ka tatu before you skip.
Yeah.
Yeah.
Yeah, wameongeza sahii.
Sasa sisi Kenya bado ni Kenya ni bado ni ya 5 seconds.
Because hata Spotify unajua huwezi skip more than five times.
Yeah. Oh, okay.
You've reached your maximum skips like for the day. Nikwanga tu ni usikize ngoma na usikize ad zao.
Hey, Spotify for the day ni 5.
So Kim
Yeah. Kuna time niliskip nikaambiwa you've reached your maximum number of skips.
What?
Alafu Kim anasema nini? Kim anasema sijai connect VPN ya US. Anajua kuna ads mob, lakini ukiwa France nilikuwa naona ads mingi na shangaa ni nini. Kim, usiniambie jo uko na Sony OLED na hauna vitu kaa Hulu, 'cause una need tu kutandikwa wewe. Kwenda huko. Kim jo, report yourself to the nearest police station. Na Hulu vitu ziko Hulu buda jo. Ma HDR kibao. Ila iko na OLED ina watch vitu SDR, ina watch vitu za 480p.
I think mse ako I think mse ako na OLED na hana Hulu ni pia na Kim Jong Un.
Yeah. Yeah, jo.
I think.
Oh, so no, buda jo, wewe unafaa tu kutandikwa.
Hey,
Iza jo, lakini hiyo raya liko short haiwatchingi.
Alafu kuna mtu anasema Rwanda hakuna ads, you just watch something. Cheki Rwanda hakuna ads.
Yeah,
Unaona?
Unapata Kenya.
iko na YouTube Premium because you have to pay, because YouTube Premium si ndio unalipa.
Yeah.
Tired of ads? Get YouTube Premium. Unajua siku hizi wana advertise hivyo.
Yeah.
But that's painful. That means that if your song goes viral in Rwanda, jo, unaona tu uko na 5 million views na una do kwa mfuko. That's painful, man. Like shit.
Yeah.
Uko na tu na views.
'Cause kitu yako ikigo viral US, buda una smile, jo. Like wale, hey, pesa iko hapo, jo.
Hey, pesa iko hapo bana.
Like state.
Kwanza sasa hivi nasema wamekuforce watch at least three before ziko tano, so hiyo pesa yote inaingia tu.
Yeah, alafu nani hii story tushaibongaga na Zack, hii story Ian Ngugi anasema American drug adverts are scary. Their disclaimers trying to absolve nini from inakuwaga hivyo like this is nini and so it's been recommended by 5 doctors. Alafu unaambiwa this might cause sudden death, a heart attack, organ failure, like shit.
Wanaweka picha hata siku hizi za cigarettes.
Like, yeah.
Hey, wanakuwekea picha za lungs zenye zimekuwa on cigarettes nini.
Yeah.
Hey, bana, siku hizi hakuna mchezo.
Unajua, nini nimecheki ad fulani siku hizi na this is just following what ni UK ndio inaenda kuban nini zote za fast food. Ad zote za fast food because naona ina promote to unhealthy society. Na leo nimecheki, sijui what was nini nilikuwa na watch hizi za Olympics. Kuna Spit It Out campaign, a big ni sijui big soda.
Yeah.
So ni advert ya kudiscredit soda, sodas ku nini ku promote sport.
Oh. Oh.
Well, actually is doing the opposite. You cannot be a healthy athlete while drinking soda.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nichekera kuna time Cristiano alikuwa anaenjoyiwa.
Yeah.
'Cause alafu nakumbuka ile time Cristiano ali get out of character. Kulikuwa na soda kai move. Nakumbuka hiyo time ilikuwa, yeah, ali move.
Yeah. Ali. Yeah.
'Cause yeah, soda inakuwaga healthy. Of course, talking of Fredlocks. Fredlocks najua mimi sijajua uko Kenya. Fredlocks ametoka kubuy hiyo link. So Mr. Fredlocks, asante. Tutembelee jo. Si wote tuko Lang'ata constituency jo. Buda wetu tuingie tu siku simu kuje. 'Cause pia nani msako anataka kuja jo ni Mr. Stanley Kuta. Sijui kwa nini nilisahau kumwambia anaweza tukuta hizi masaizi.
Yeah. Stanley Kuta anakuanga area gani?
Yeah, nafaa. Kwa tu hapa Kenya.
Ah.
Ufikiri iko majuu?
Ah.
Raiko hapa Kenya, I think inawakigi.
Mimi msalimia akiwa majua nirudishie hizo salamu.
Zijo anakuwaga Stanley Kuta anakuwaga nini? Yeah, so kuna msee.
Kumbe tuko tu kwa hii nini ya reject.
Yeah. Yeah, iko kwa reject jo. Kuna nani hapa? Manase Itegi akasema nowadays na mute audio ya ads. Si atu mind as long as umeacha ad run jo buda. Sam Wambogo alikuwa anasema, msee akitumia ad block wa ina affect do yenyu. Yes, ina affect man.
Yes, of course.
Yeah.
Making us work for free, man.
As in, ukicheki hiyo ngoma ya Shine Kenya, we shine nayo.
Yukuwa the first 30 seconds ama nini, unafaa kuwatch the first, after a few seconds ina count.
You shine.
Sijui ni how much, ni 30 seconds ama nini?
Nini yo?
Yeah, for ads. So unaweza ukiskip after sijui a certain time bado una get revenue.
Waga ina count. But mi kile nafikiria, afadhali waga afadhali ukiona ad ni refu skip tu.
Ndio, iko time, sijui time inakuanga ngapi.
Because pia itaona this is not
Skip tu 'cause algorithm itabaki imejua haupendi ads. Yeah.
Yeah.
genuine or something.
Itakuwa ikipatia zile fupi fupi. So itakuwa ikikuforce na hizo fupi. So ndio
But I think kani refu, I think ukiwatch there iko something le Google inakuanga sijui kama una watch the first 30 seconds, after the first 30 seconds ukiskip bado mtu ana get hiyo revenue. Iko something within those lines. At least huku iko.
Kuna kuwaga na hiyo. Kuna kuwaga na hiyo.
At least huku iko.
Yeah. Kuna kuwaga na hiyo but musemaga still just be natural and skip zile uta skip, zile utaacha ziran, acha ziran. Hakuna haja ya kujiforce 'cause pia unajua lazima uenjoy show.
Yeah.
So tuseme story
Yeah.
Yeah.
imekubamba sana, card kamekuja unataka kumaliza story, maliza story. Maybe rewind show yenyewe icheze kama umejipatia shughuli, alafu hizo ads zirun sasa.
Yeah.
So I think
Yeah.
Yeah.
hivyo. 'Cause msanii anasema, hey, ukiweka so cheki msee, wase wengi wanasema just be you, ukiweka VPN ya US unatandikwa na ads proper. Hey, nyi waka na ads. Yes, ads.
Yeah.
Waga Some of your ads are very creative.
Taki mchezo huku.
Nachekisa hiyo ndio kitu bamba. 'Cause ads za Kenya, wewe try kumagine unaishi country ingine alafu umeka VPN ya Kenya. Unapata, je, unaumwa na kichwa? Kunywa
Now on that subject,
Wacha
hebu nikuulize.
kichwa. Yeah.
Wacha kuwa kichwa.
Ads za medicine Kenya, sijui kama ulinotice ukiwa huku, kama mtu ana promote medicine fulani lazima akuambie side effects kwa hiyo ad.
Ads zetu Yeah.
Za Kenya huwa hivyo ama?
Sisi zi.
Ah, kwetu ni ina wipe out.
But sasa Kenya
Ina wipe out your pain na you might end up wiping yourself.
Kwisha.
Unacheki?
But Kenya
Huku wanaambia lazima waseme.
tuna follow rules za ki EU somehow. So we don't, hatufanyagi hizo drugs zenyu experimental. Ati hizo drugs za states experimental hizo za yes, are you trying to fight acne? Yes.
Hey, mwafu tukisikia ukiwa huku.
Get this. Then alafu unaambiwa sudden death. So what the hell do I want?
Unasikiza side effects, unapewa drug 30 seconds, unasikiza side effects, unaona
Yeah, unaona hakuna haja.
ona ni jaribu. Itakumada kabla ikiwa kenye unafaa ukiwa saa zingine.
Yeah, so nani anasema sielewi iko nini YouTube na Hulu inalinkaje? Anaitwa Kim. Kim, tulikuwa tunakwambia tu juu ya inaitwa nini? Tulikuwa tunakwambia tu juu ya what is it called? Like hauwezi kuwa na an OLED TV na you're not enjoying HDR content. Hata tuseme hauna Hulu, you have to have Amazon Prime.
Yeah. I think yeah.
That's the least you need to have. Lazima ukuwe na Amazon Prime.
Get Amazon.
Na because Amazon kila kitu ni HDR. When you're watching HDR utajua you're watching HDR, buda. Waga inakutandika.
Hata inajiandikanga hapo like
Inakwambia like buda, macho yako haijazoea.
this. Yeah.
Yeah, so it's different.
Alafu kabla nisahau, off topic kiasi, below interview anaitwaje?
Yeah.
Bonde la Ufa anaitwaje?
Kasmuel.
Naa.
Masi Tarus.
Udem.
Masitarus.
Masita Roots alisema iko foundation fulani wanaanzisha ya ku-educate watu on civic education nini, something like that within those lines.
Yeah.
Iko vile jilajua watataka funding, iko vile unaweza mcontact uonekane anaweza tupatia kaiko wanajaribu kufundraise nini ndio watu huku at least kama mtu anaweza mobilize atupe kitu ya kusaidia, hiyo inaweza kuwa helpful kiasi.
Yeah.
Okay.
Yeah. I think hata ako na siku specific, si ndio?
Yeah.
Something they were launching, yeah. Yeah.
But nitamuuliza, nitamwambia watch hii part.
Yeah.
I think tutamkatia hii part tumrushe.
Yeah. Please, hata kaa ni kumobilize watu huku, unajua kama mama anajua watu wengi diaspora kutoka Kenya nini, kaa hata ni kuraise money hapa naweza saidia in any way. Jili hiyo by the way niliagree na hiyo Kenya anajaribu kudo jili watu hawafundishwi, unaona, at least watu wako educated before, so hiyo inaweza kuwa kitu watu wanaweza get behind, so kaa tunaweza help in any way, hiyo inaweza kuwa kitu poa sana.
Initiative. Yeah, 'cause nimecheki hata nini, niliwatch video fulani interesting sana ya Kasmuel akiwa kwa ground. Ulicheki? Kwa ground na wase wa boda kwa yes.
Alikuwa ana educate watu. Yeah.
So this is what we need. Us wana need kujua that these politicians are not there to become rich and they are not there to give us handouts. They are there to unajua kufanya kazi. Alafu kuna msee ametupatia hapa ati tuseme Kenya haina disclaimer. Ati Kenya disclaimer inakuwaga maumivu yakizidi ona daktari.
Zidi pata ushauri.
Yeah, ama tafuta ushauri wa daktari. Yeah.
If symptom persists, medical advice.
Unakumbuka hiyo? Yeah.
Hey, so uchukue dawa kaa hukuwa na cancer, upate na cancer alafu uende kuona daktari jili sikuambia itakucause cancer.
Yeah.
Yeah. So but Kenya sasa unajua tu experiment hizo za US. US to experiment sana jo. US inakuwaga jo serious jo.
Na ni moto. Ni mob.
Steve.
Kwanza ukiingia kwa TV after 10 o'clock hivi hadi 4 am, bam bam bam, hizo advertisement tu ndo ziko zimejaa.
Yeah. Yeah, zinakuwaga kwa wingi sana. So Steve Mugendi pia nimecheki amechukua hiyo nini ya Rapture.
Okay.
So asante, asante.
Big up.
So vile tumesema tu, ukiona shida yote juu ya hiyo nini ya Rapture, utabaki ume WhatsApp hiyo namba unaona kwa screen. Alafu tutabaki tumejua vile utaipata. Yeah, Roen Uncut 3, Roen Uncut 4 inakuja December 14th. The saddest thing ni Roen Uncut 1, I wish Rapture angekuwa nakumbuka hizo jokes.
Yeah.
I feel like he needs to do it in this era and then we just record.
Hiyo ni ya lini? Ili kama iko ile niliona YouTube, sijui Churchill yuko, hiyo ni ya kitambo, hiyo
Hiyo ilikuwa tatu. Hiyo Roen Uncut 2. So kulikuwa na 1.
ni tu.
One ile tulikuwa tuna ban kwa CD.
Yes.
I think I have
Ako
Hey, na hiyo raia imechapa comedy yani.
Amechapa comedy.
Sina tuko na stamp na nini?
Inakuwaga like
Sina tulikuwa na stamp ya Gatorade.
Yes. Uko nayo?
I think I saw something like that.
Sasa utanionyesha cause one ilikuwa na hiyo, si ndio alikuwa na joke moja ati vile ukiendaga kwa ghetto unapataga choo zimefungwa.
Oh, ni kama watu wanauza mawe.
Nikawa watu wataiba mavi, yeah.
Oh, watu umo.
Yeah, ilikuwa umo some shit like that. Ilikuwa such a fun, yeah.
Moja ati watu wa free area.
It was such a funny nini. Alafu kuna Kim alikuwa anasema, Mwaf, kuna swali niliuliza earlier, merchandise ya kofia zile uliniuzia, kuna vile naweza ziget? Juu zangu zinazeeka. Yes, unaweza pata kofia jo. Alafu imenikumbusha jo another line from Chino XL. Chino anasema nini? Chino alikuwa na ujinga fulani ati I don't care how much hoodies umebuy kutoka kwake. You can, nini, how much the op buys. He can buy my merchandise. I don't care if he buy my merchandise.
Oh, okay, merchandise.
Merchandise, unajua? I'm not putting it the way he did it. Like shit, fuck Chino, man. Chino should not have died, man.
Yeah, I should not have that.
I love her.
Kanasema something I make.
Tuko nasikiza Gomse na Ian, tunapata tuko, bwana, jo, umesikia like Chino.
Yeah. Because kuna ingine nilisikia leo ati I'm a thick skinned son of a bitch. I run through a forest full of thorns every time I feel at itch.
Oh. Chino used to be nini? Nicheki mtoi wake.
I make your mom say wow. Ironically, the word wow is the mom upside down.
Yeah. I remember.
Hey.
Like shit.
Yeah, I remember that line. I remember that line.
Yeah, I'm like that dude.
Majuzi, I think daughter wake alipost something close to, if you know, utume something kwa welovechino@gmail.com, some shit like that. I don't know kama inaweza chukua a big file, but I'm actually planning kurusha hii kitu ya Kiswahili ile hata hawaelewi, but wajue how much their dad was some shit, man.
Ah, yes, yeah.
Their dad was, tulikuwa tunapendaga rap yo mse, ilikuwaga like
That is too. Sometimes being in hell is when you get the best view of heaven.
yeah, which is true, man, which is true.
Yeah, alikuwa anapenda picture na music uko like shit, fuck that nigga.
Kuna msento wa Seven Wonder Safari kusupport, mimi siwezi kosa kusupport.
What's that?
If siwezi make rado pia mimi, tuone one by one, support where you can. Yes. Sa Seven Wonders Safaris.
Yeah.
Alafu Patriotic akasema US you don't buy medication over the counter, you have to have a prescription. But they're still over the counters. Kuna zile za ma OTC, mnazitaga OTC. Kuna over the counter drugs.
Iko zile, yeah, iko zingine.
Yeah, na kuna zile lazima unahitaji.
Yeah. Over the counter na yeah.
Hapa Kenya kuna zile unahitaji, kama vile nilikuwa na shida ya dandruff, eh? Nilienda kuna nili Google vitu fulani, kapatikana kumbe ni steroid. Niambiwa zi Kenya huwezi get bila prescription.
Yeah.
Yeah. Kuna some anti dandruff shit that's a steroid. So it's addictive. So ningekuwa hapa niko like yeah.
Shit.
With a dandruff free head. Yeah. The human body waga messed up sana.
Waga nini, waga messed up. Yeah.
Yeah, 'cause kuna vitu zile zina nini.
Yeah.
Leo inakaa tu ni siku ya Rogers kutunia. Yaani Israel zimeamua tu.
Oh, ni mimi ni yaani zimeamuaje kwani?
As in, let me do show. You are hosted.
Fredlocks nini? Check spam folder. The nini link kuja immediately. Anauliza how long it takes.
Yeah, check.
Usipoona link yako na check the spam folder.
Yeah.
Was this year dude says you check the spam bank.
Hey. Na Mwafi story nimeona online Kasmuel amesema ata run 2027, ni true ama ni nimeona kwa podcast akisema bado yeye yuko focused on hiyo. Hiyo ni true ama si true?
Ana run 2027. Ukumbuka hata nikimpush nikimwambia run, I really want him to run.
Yeah.
I think it's high time out because wasa wanaogopa kusema, because people watoto anza kukubash, you'll change, you'll become a politician, you'll change.
Yeah.
No.
But tumekuwa sawa, you need a leader na amejitokea, mbona msi support?
Yeah.
Ni nyinyi msupport ama mkatae?
Yeah, ni yeye, itakuwa ni yeye versus Oscar Sudi. Ukiamua Oscar Sudi is better for you, it's shauri yako, but usiseme
Yeah. Usiseme hiyo jina hapa saa hii. Usiseme hiyo jina hapa saa hii.
yeah.
Hey. But
Then kuna, yeah.
itakuwa hiyo story ya Kasmuel, watu wata juu unajua ile hit na come saa hii, unajua sasa vile amesema hivyo plotting imeanza ya vile mtapeleka Umedhi down. So Watu mazee wanafaa kuwa niliona hiyo story ya nani ya live ile anasema ati ana need help jili ali come out ameongea juu ya story yake ya mental struggles, everything.
Yeah, najua
Sa hiyo ni ujinga gani yani? So I hope watu hawata fall for hizo nonsense.
Kuna hizo.
Jili kila mtu go through everything, na huyu ni mtu honest, amekuja huyu at least ni mtu honest, amekuja akakwambia life yangu iko hivi, nichukue ama unikatae. Hakuna kitu ana hide.
Yeah.
Unaona?
So si nilikwambia like nini, wasee wataanza kumfight saa hizi 'cause kitu na unapata there are a lot of keyboard warriors and people who are very confident behind the keyboard. Wale ukiambia simama mbele ya wasee uuze sera zako hawatataka. So those are the people who will keep fighting Kasmuel, watafight Boniface Mwangi, watafight anyone who ends up seeing, you know what, ni ile kitambo ilikuwaga nini ni ebu jitokeze, si ndio?
Jionyeshe.
Jionyeshe, lazima ujitokeze, useme like this is what I can bring to the table.
Simama.
So shida ya wasee
Yeah.
But
ni wasee hawataki hivo, wasee wanataka tu kufight, so we expect that bullshit.
I think huyo jamaa anaweza fanya mambo akaingia, by the way. Just from conversation zote zenye nimesikia, hata si ya Iko Nini pekee, everywhere penye ameenda akaongea, ukimsikia consistency kenye anasema.
Yeah, Yeah.
Yeah, I think anaweza fanya mambo.
Plus, and we need to instill that idea now, because him being there peke yake haisaidii. Because ikikam kuvote useme tu nako peke yake on the other side. Na tena you need wasee wenye mlitoka from this struggle alafu umeingia pale. And yeah, kwa kuwa na wasee wengi by the time tafika 2027, I think the fact that ame announce interest zake soon, early enough ni poa, because by the time tunafika 2025 kwa December kutakuwa na wasee.
Yeah.
Kwa sasa hata hatuna opposition.
Yeah, tuna.
But
Sisi ndio opposition.
the other thing itakuwa ni the reality ni kurun campaign, tuseme to fast forward sasa from next year nini ikisha hit ground, kurun campaign uta need the door ya kujipeleka kila mahali, sio ati ya kupea watu nini, I mean kujipeleka kila mahali lazima utravel uende uonge, unaona? So kutakuwa na need ya watu kumobilize kumjilie, labda yeye haijizisaidie hivyo, unaona? So ikitokea ikuwe ni hivyo, I hope watu watakuwa on the same side able kutoa do kusaidia in that sense, unaona?
Yeah.
Yeah.
Ndio hapo ndo shida inaanza kutokea sasa.
But wacha tuone kama wasee watajitokeza 'cause mi msee Budan, mi I think he slithered his way into a second term.
That's the other thing.
I didn't think he'd do it, but I feel like
Hey, hapana, acha kusema hivyo bana. Hey.
but I don't know, I don't know, I don't know. I'm just saying, like, I don't know. Alafu nilikuwa nataka kusema nini? Kuna hii story moja ile unajua nimenotice tule skip. Cheki, new bill proposes 5 million shillings fine for pastors who use miracles and blessings to extort Kenyans.
Ah, hiyo iende, ipite.
So yes. So mi nilikuwa nafikiria, mimi kwa nini nafikiria hii bill imetokea?
I don't know why.
Yeah, nafikiria ni vile nani Benny Hinn alikuja akapigisha huu buda magoti.
Ah, na hakuna miracle.
Akamwambia there's a smooth ride ahead. Ngira ime go through hell.
Kakanuka.
Yeah. Since Benny Hinn atoke, huyu msee ame go through hell. Unajua hivyo? Since Benny Hinn went back, he's been through hell.
Kweli, yeah. Hiyo ni any pastor.
So yes.
Okay.
But goja goja, maombi ilifanya kazi. Jilikaa maombi inafanya kazi the way it's supposed to.
How?
Si kulienda vizuri ikaonekana, si everything that's happening iko sawa basi. Ama
Yeah. Angego through ile hell aligo.
ingawa ijaenda penye alikuwa anataka, so si ni ukweli basi.
Yeah, 'cause walipigishwa magoti. I really hated that scene. Kuona like the president of a country just amepiga magoti mbele ya conman.
Amenyenyekea.
That was sad to see, man. That was really sad to see.
Unaona dhani Trump ama watu wanaweza onekana amepiga magoti mahali kaa hapo.
Yeah, jo, hakuna, kuna vitu zile Ruto amedu zile zimechoma.
Yeah, haiwezekani.
Juu hata ile kukalia kiti ya nani Biden. Biden na yeah,
Hey, hiyo, yeah. By the way, vile alikuwa amebambika kwanza. Hey.
yeah, alikuwa amebambika mbaya. Alafu kulikuwa na ile photos wasee walishare wakionyesha one term president. So Biden ilikuwa one term. Alafu nani alikuwa amekalia hiyo kiti ya Biden before Ruto? Kuna msee pia alichapwa one term.
Yeah.
Oh, zilikuwa nani? George Weah.
Oh, wasn't aware.
So George Weah amekalia hiyo kiti. So sasa hizo wasee wanasema Ruto pia vile
Yeah. Yeah.
Kalia kiti.
amekalia inaweza bidi tu ikuwe ni hivyo, but saa sijui jo.
Okay.
Alafu Ndovu ni kuu. Moses Njogu anasema hii gava ni pain in the gut. That's why lazima kuwatch raw and uncut. Wazi wazi jo, Mr.
Anawatch asubuhi, eh?
Yeah, huko ni asubuhi.
Huko ni 10, around 10 ama? Sasa ni 1.
I think ni 8. You have to add 7 hours, I think, right now. I think right now they are 7 hours ahead.
7 hours.
So 8 a.m.
Oh.
Ila imeamka. Mr. Ndovu ni kuu.
Enjoy your breakfast.
Mose, uliweza kubuy? Alikuwa anatry kubuy link. Sijui kama alienda alimeweza kuibuy ama acha. Yes, not chicken 8:12, 7 hours ahead. Alafu
Orongai ndio ako 2 minutes ahead.
yeah.
Kwanza unachoma hii.
Imechukua.
Acha hizo.
Oh.
Hey.
Miss Karaoke, ni Miss Karaoke ama ni MS Karaoke? Unajua sisi tunajua MS ni Miss, anasema mwa kuna hiyo bill ya Ichung'wah, iongelee.
Ni miss, ni miss.
Hiyo ni bill gani ya Ichung'wah?
Hiyo ni bill gani? Hebu tuambie ni bill gani? Ike sasa hawa nani wa ama pasta wa anaitwa nani, Pastor Ng'ang'a.
Yeah. Oh, fake miracles people. So cause hata apart from Pastor Ng'ang'a.
Pastor Ng'ang'a si ndio alikuwa anaambia kid nichukua simu.
Yeah, kidney chukua simu.
Naongea na wewe.
So kuna hao, but imenikumbusha kuna kesi moja tulienda tumesahau.
Yeah.
Mnakumbuka kesi ya kamse Pastor James Wanjohi of Jesus Culture Ministries Roysambu. Hii ni ile raya,
Oh, ile raya nini? Ya scam.
yeah, 600 million.
600M. Oh, as in umse unajua nini imemsaidia?
Akago missing. Ukitaka kujua vile hii country.
Finance bill.
Oh, tulikaa tukasahau.
Yeah.
But history yake ilikuwa when? Was it that far? Was it?
Si ni raya ilikuwa ina drive G-Wagon.
Ilikuwa inakaa tu con man.
Ilikuwa on 100 and what? 100 and, yeah.
Yeah. 600 million shillings jo.
600 million.
Inaishi soft life mbaya.
Ni pastor anaendesha G-Wagon.
Yeah.
Yeah. Sasa alikuwa na side hustle. Enyewe side hustle. You tunafaa.
Yeah. Hey, manze, wacheni
Kuna side.
Hustle yake.
podcast, ingieni side hustle ya tenda.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Si ni kukaa hapa hivi kuambia hebu tupatieni 10 bob, kuna kitu tunataka.
Yeah, kuna hizo nini?
Tunakaa hapa tunaona 295 watch, tunasema sasa nini yeye alikuwa na wasee, alikuwa na promise watu atawapeleka hiyo place huko.
Manze, iko ile
So kuna yenye Canada sijui wapi, kuna si walikuwa wanalipa up to tunes of 200K.
Yeah, I think ilikuwa hizo.
Alafu akakon raya kama 100 and some. So hiyo wakatengeneza do.
Yeah, wakatengeneza do kabisa.
impunity kwa church bana, ni noma.
So ilicheketa
Niliona video ya Kanya, ni, si Kanyari, ni komanda anaitangwaje?
Ng'ang'a.
Anaitwa Ng'ang'a
Ng'ang'a.
Yeah.
amesimama as in middle ya someone amesema hebu nipatieni 1,000 na wadhi wamekam wanamwai 1K
Yeah.
Yeah.
1K, watu wamekuja wanapatia mathousand na shangaa ai,
Yaani waga ni free money. Alafu unajua yeye waga ukimpatia anything I think less than thou ama hata sokobole anazushaga.
Yeah.
Yeye kuchomea na sasa unapata mtu anampatia ni mtu poor kabisa.
Ati 500. Yeah.
Ukitaka kujua religion waga, yeah, waga
ana hata atalala njaa.
Hata anasemanga usimtumie ati nini, huwa akubali pesa ya kufuliza.
ni opium.
Ati unafuliza unipatie pesa. Ai, kitu.
Kenya bana. Hey, wacha mimi nijitoe saa hii. Naona watu hawajaingia leo lakini imekuwa fun.
Yeah, hata sisi nafikiri tutaisha.
Tabonga. Hiyo story ya Mercy Tarus, please.
Nitome.
Tafuta hiyo stuff ndio tu mobilize tumletie kitu kiasi.
Okay, sawa. Tutaifuatilia. Yeah, tutaifuatilia. So I think pia si tutahepa tu na wewe. Asanteni kwa kila mtu. Nimecheki nani tena huyu? Kuna msee hapa amebuy Rapture. Anaitwa nani huyo msee?
Yeah.
Kenneth Kanyi. Kenneth Kanyi, asante sana kwa kubuy hiyo Rapture.
Yeah.
So shukran kwa kila mtu na shukran kwa kutujoin. Tumekuwa hapa 3 hours and something.
Hey, mzee tumekaa sana.
Mi sikuwa show ya Njugu unfortunately.
Yeah.
Na msanii uliza, "Yaani ulikuwa show ya Njugu?" Ama ni yani wa comments.
Yeah. I think tulikuwa tuna shoot hiyo siku.
Okay, whatever. Yeah.
Satos waga siku yetu ya kushoot the weekend update.
Yeah.
I think we need to start maneuvering it into other days, but tutajua. But Rogers kama kawa, asante sana. Salimia pia bro wako.
Oh, niliona aliingia last time. Hiyo raia.
Aliingia last time. Bro wako unajua si bro wako alikuwa na kiswa ni shida, alikuwa na wen kiswaje.
Napenda hiyo raia. Hey, ulisikia?
Rogers, oh, wait.
Unaangushiwa kizungu hivi bwana.
Friday
Hey.
Oh, Friday sikuwa.
Oh, Friday nani hakuwa, bro yake alijoin.
Alijoin, okay.
Alikuwa afu mjunior saizi yuko?
Hey.
Alisema ni a few months.
A few months, yeah. Kwa juzi juzi tu.
A few months.
Yeah.
Okay.
Hiyo raya inakupigia kizungu, unasikia huyu jamaa anatoka Kenya kweli ama ni aje? Hey,
Alitumia kisa yote last week ana recover.
hey. Ni jamaa ya Sunshine High School, watu wa Moi, hao ni watu wa Moi walikuwa wanaimba
Oh.
West.
watu wa Mashon.
Kuna mse kiateka roasting Kabi wa Jesus iliendaje?
Bado ilianzia hapo.
I was supposed to go but nikatry kupigia halaiki kujua show imefika wapi, 'cause nilikuwa kwa ile nilikuwa kwa base radio. So by the time nilikuwa natoka, but nikaambiwa show ilikuwa inaenda kuisha hiyo time nilikuwa natoka huko.
Okay. Maybe tulimuenjoy jo.
'Cause hiyo siku na but nasikia, but he has a thick skin.
I had fun. Ah, okay.
Ati walimuenjoy. He had a thick skin. But Buda, poa poa.
Ah, tuonane bana. Poa poa, next time bana.
Wazi wazi wazi.
Sawa sawa.
Brayo, kama tujoin, najua rule yetu ni mtu anaingia na tikiti ya Rapture. Usha
Una shangiti tikiti.
Sasa leo unashangiti tikiti ya Rapture. So tuambie usha shangiti tikiti ya Rapture ama zi? Sasa tunajitoa mapema leo, tuko iko nini? Watu waone Rapture leo jo. Yeah, so Brayo tuambie hapa kwa ni secret chat, ni private chat.
Yeah.
Ka ushashangiti Rapture ama tuende tu nini tuache wasema mapema. Tuache wasema mapema wa nini waende wa watch Rapture, si ndio?
Yeah.
People need to watch The Scientist. Sikia ile ilijiteteaje majuzi, ilidiscover 1000 idlers square kilometer.
Pass square kilometer.
Ulisikia hiyo explanation?
Yeah.
Tunaonanga ni kama watu wako busy wanaenda pahali.
Kuna hapo warudi home.
So walikuwa wanaenda kwa shop alafu warudi home. Ilikuwa some bullshit. Yeah. Oh, hii raia ina. Oh, okay. Azi, we Brayo si lazima utuonyeshe evidence. Wewe ukisema ushabuy, wewe tunakutrust wewe. Si ndio?
Kwani hakuna penye unaweza ona mtu amenunua?
Yeah.
Si niliona ukiconfirm watu hapo.
Sisi ulinunua kitambo wewe, si leo, si ndio?
Ah, juzi I think hiyo siku yenye ilitoka maybe ama kitu kama hiyo.
Wewe ulinunua kitambo. Wacha tucheki.
Eh,
But wewe nakujua wewe, si nimekuuliza tu hivi na nikajua. Vile umesema ni hivyo, nikajua tu ni hivyo.
nimemaliza jana kuiona.
Ilikuwaje?
Noma, noma. Ilikuwa fupi lakini mlinyonga ama ni ilikuwa wana?
Wafupi sikia msee.
Nini hiyo?
Hiyo stand up
Ah,
Ni sawa, najua.
kuna
ilikuwa ikuwe 1 hour special, so
yeah, because alichapa 1.5 hours, but tulitry
yeah,
Eh,
kuishorten tukaipeleka tu it's 1 hour 6 minutes ama.
1 hour 6.
So I think at some point tunaweza
But
Yeah.
release the cut, hiyo footage imekatwa, tunaweza baki tumeirelease.
Like the real uncut, eh?
The real uncut, yeah, tunaweza baki tumeinini, but ilikuwa juu ya kuna nini, 'cause pia hiyo raya ya kawaida kuna parts alikuwa na sahau jokes, anaenda kukunywa maji, anaangalia. Ni kitu ma comedians hufanya, but unajua cheki States kuna kuwaga na it's such a nini system.
Yeah.
Sisi ile stage haikuwa friendly tukusahau joke, so ilikuwa lazima aende mbali kuangalia, like si kusahau joke but kuangalia topic ndio ajue the next topic ni nini, 'cause ja 1 hour ni refu pia.
notes. Oh,
Yeah.
Yeah, so 1 hour ni refu kiasi.
Plus, hakuwa ameifanya in how many years?
Yeah, hako amefanya like 14 years, eh?
nasema 14 eh.
14 years.
Yeah.
Yeah, na actually could deliver what he did.
So
Yeah, na sasa yeah, even this year is going to be better.
Ah, it was dope. It was dope.
So that's why tuna encourage you say like wa watch or get the feeling like you know wanasikianga Rapture. Zenye ziwaga hapa ni story. But sasa now akicombine hiyo nini akipackage ikuwe special. It's actually special.
Yeah, but kuna ile time you tupatia story and to me it's super funny mpaka niko like, go write something around it. Kaa ita hii shit alidu majuzi, mi nataka kumwambia ende write something around it. Hii story ati kwenda kwa choo kuongelesha deiki ya mke, I found that shit to be hilarious and I feel like it can be such a good thing kwa stand up comedy because dudes can relate.
Yeah.
Unajua si wote tusha have that bad day ile uko like, tafadhali amka, tafadhali. Deki kwa zile za zimisi.
Mtu mwenye anasikiza Rapture for the first time anaweza fikiria ni story zake ni uongo juu ako na experience ya almost everything mnaongelea hapo.
Yeah. Ayo rayo.
So lazima hata kama ni mtu atakumbuka, of course zingine huwa anatupima inakuanga yeye, lakini anasemanga anaekeleanga watu wake wa Githeri.
Amepitia gonorrhea. Ni mzee amepitia gonorrhea.
Eh.
Yeah, umesikia?
Ndasura.
Ile story ya gonorrhea ilikuwa funny. Na ilitembea TikTok.
Ndasura. Yeah. Ah.
That shit I think has over close to 200,000 views on TikTok.
Yeah.
Hey, people love that shit.
Yeah.
Bana, kuna dude ilikuwa imeandika pale kwa comments iko like, "When I grow up I want to have Rapture's courage." Jason. Because also, alafu I think that's people, that's what a comedian is supposed to do. A comedian is supposed to talk about taboo subjects, eh?
Yeah.
Yeah.
And that dude does that.
Ati
Na
So
really akienda, yeah.
hiyo wale wenye wana complain haifanyi, unaona hapo kwa kulipa wanaweza refresh alafu inafanya. Of course ina hang hapo. I think inafanya hivyo for everyone. Maybe wenye wako nje ama sijui, but wakirefresh tu hapo once waeke hizo details hizo inakubali.
pia na Oh, we ulilipa na kadi ama M-Pesa?
Na kadi. M-Pesa sijui kama inaweza, ni kadi.
Oh,
But ina hang at first, alafu una refresh alafu inafanya.
oh,
So wakifanya hivyo itafanya.
inakubali. Sawa sawa, wacha fanyeni hivyo, fanyeni hivyo.
Unajua naturally watu wanaogopa kitu ikihang, wanaogopa wakifanya tena itawakata twice. So that's why wana rush kukuja kucomplain. But waki nini tu
Oh.
Oh.
ina nini wakifanya wakirefresh itafanya. Alafu kwa hiyo hizo ma inaitwaje hizo network ya hawa majamaa ama hawa wakora.
Oh.
Sikumaliza ile show ya leo, I think imebakisha 10 minutes, but una realize hawa watu, tuseme mtu ako 60 years, tuseme hii job amekuwa maybe kuna mtu ako almost 60 hapo, kama ule mother ule anaitwa Alice Wahome ama anaitwa nani?
Yeah. Yeah. Yeah, iko 65.
Huyo si ako almost 60. Yeah, so tuseme from
Iko 65, yeah.
She's close.
63, from akiwa 63 years kurudi nyuma mpaka the moment alianza kumake dough, hakuna, at no point do yake iligrow na 50% for all those years, over 30 years maybe ama 40 years. Lakini saa hii the last 2 years ya maisha yake
2 years.
Hata akicombine Wahome iko
do na ni wote, yeah, like all their lives wajai, hakuna siku wealth yao imegrow hivyo, lakini saa hii the last 2 years ime miraculously for all of them ni 51%, 48, 49.
some point ilicombine.
So wanacheza tu na
Yeah.
Yeah.
figures, but mwafu unaweza fikiria maybe ni uongo, but I think wengine ni ukweli, hata wameweka figures chini.
Alafu Yeah. Yes, najua hivyo wana hata hizo wakisema hivyo juu kama huu Martha huu dem wa nini ndio nitry ku break down yake kabisa mpaka ilikuwa inabidi niweke disclaimers that I have nothing against her.
Wamezisuppress.
Huu dem wa inaitwa nini? Health.
Wa health.
Health. Kusema yuko worth for 55 million. Ilibidi I had to go like wasajawatch hiyo show waende waangalie. Tuliweka evidence hapo ya WHO. WHO ilipagi domob hivyo.
Hata madirector general wacha yeye, because she didn't even hold that position ati yenye angetoka who
Yes.
Na kwa 41 years, na kwa
wangekuwa who's that? But
Yeah.
41 na I make sense.
yeah. 41.
Na
455 million. Hiyo ni pesa mingi. Hiyo ni pesa ukiinvest hiyo pesa vizuri. You don't even need to invest the whole 455. If you are to invest, uchukue tu hiyo do vile mtu huwaga ni mtu wa money markets. 100 M weke kwa money markets.
That's it.
You're set. Hiyo ni mita kila mwezi
You're set.
hata na hiyo 455 siko sawa, siko set for life hata with zero investment hata.
ni Yeah. Nakwambia like, yes, nakwambia sasa akitaka kuishi maisha ya kifahari kabisa anachukua 100 anaweka kwa nini na anaishi kifahari kabisa. Hiyo ni mita inaingiaga, but you know it's bullshit cause you try and look at hizo figures kwa huu ni nani na hatukujui.
Yeah.
Like back in the days we knew what these billionaires were doing, like huyu anado hivi, huyu anado hivi.
Like Manu Chandaria ni tissue na vitu zingine.
Yeah.
Hata we knew our guys.
Yeah. Kulikuwa na msee wa Sameer Park alikuwa nani?
Nani?
Na wealth yao I think ilikuwa
Samia. Nani Vimal
Yeah, Vimal ni msee wa Bidco, yeah.
wa Bidco. Yeah.
Na ukiangalia wealth yao watu kina Vimal na kina Chandaria, si utakuwa shocked kwa sababu una expect maybe more, na ni ya ukweli juu unaweza trace kulingana na taxes wanalipa. Ukiangalia hata yani utafuata hiyo do mpaka utaipata penye imetoka, but hao wengine wote, but anyway ilikuwa, I think ilikuwa jokes. Juu uliona alikuwa na smile na huyo jamaa huyo, mtaje huyo jamaa.
Yeah, si hata leo amejitetea akasema hivyo ati we are not here to question wealth, we are just here to look at suitability. Suitability ni Kenya's biggest nini ni corruption. I think hata Duale mwenyewe alisema hii kitu kama hiyo, close to corruption ndio cancer ya Kenya. Yes, it's the cancer. So we are looking at how did you make this money? Jua, like you are part time. That's why unacheki vile tumetoka kusema vile Obinna who work hard. Msee akasema That's not a business. If you are there all the time, it's a business. Nani alikwambia ati so mtu amefungua shop na anafunguaga shop yake kila morning, afanyi biashara?
Yeah.
Acheki, but tumekaa tukadanganywa na politicians that biashara ni kitu unafungua, unaacha pale kwa kona, alafu unaenda hivi, alafu unarudi jioni una collect do. Nunua taxi.
Na hizo businesses hizo businesses zao
Tabaki umepata inakuwa.
hakuna any business wanasema hapo yenye ni inakaa hata hakuna hata tech hata moja. Ni vitu hizi za ufala tumezoea, sijui nyumba, sijui shamba. Hakuna mtu alisema anything ati
Kuna mtu alilipa rent ya 14 million.
Steve rudi.
bana, ni kama ni ofisi man.
Steve unajua amejitoa aje. Steve rudi, nilikuwa nataka kukuadd. Sasa tulikuwa tunamalizia, then Steve akaingia hapa chini. Msingojage mpaka time ya kuhepa ndio mna nini. Steve, rudi rudi rudi. Nikienda tu kumwad hivi. Like iko nana. Nasikia ameturushia mpaka receipt yake jo. Ametoka kuichukua saa hizi ama?
Yeah. Ni Steve na?
Ah, chiki ameichukua tu saa hizi a few minutes ago.
Ah, okay, thank you. Thank you, man.
Steve, rudi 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 tukuingize jo. Tutuniaje. Sasa chekira haya isiyo hatari. Ilikuwa imejam na sisi kwa iko nene.
Kwa nini?
Hizi raha zinaniacha kwa gate aje. Iko nene. Steve, jam vile tumekuacha kwa gate for long, eh?
Ni aje? Umeniacha nilikuwa fikiria maybe unataka kwenda place ya Kajitombe.
Oh, ndio hatukuwa nataka kuinterrupt nani
Zitko but tuko karibu kwenda
train of thought
Oh.
Kajitombe.
ya lazima.
Sita kudanganya.
Yeah.
Tuko karibu kwenda Kajitombe.
Na haina mambo, haina mambo.
Reason ni Ian ametoka kudo show ingine ina Msando.
Oh, okay.
Yeah, on Sunday.
So make sure umecheck out hiyo show yake.
Yeah.
Alafu sisi mi na Ian tulikuwa stood up na guest fulani. So jua hiyo standing up waga it drains you, eh?
Oh.
It was not in a bad way, ilikuwa due to unavoidable circumstances.
No, tumekuwa hapa since 4 p.m. Yeah. Since 4 p.m.
Yes. Ni due to unavoidable circumstances, lakini waga ina suck energy yako.
Yeah.
Kwa sababu ile time unangoja mtu waga ina suck energy hivyo. So that's the reason, but still tumebambika na tuna hope. So wewe bado hujawatch stand up bado? Ndio nataka ndio plan ya kesho ama plan ya leo usiku?
Anaplania leo usiku. Unajua jokes za Rapture na zirelatingi na huko comedian fulani wa US, Dave Chappelle.
Yeah.
Yeah.
Ile raya ni
Sasa leo nataka ni kesho nikiwatch at least anibambe tu.
You're in for a treat. I'm even jealous.
You're in for a treat, man. Yeah. Bila, okay, because unajua hiyo stand up mukumbukaga few of the jokes kama hiyo joke ya thong ilipata juu mtu alikuwa ameniita, so nilikuwa hapo kwa hiyo kusisi. Sasa mimi na Ian niko na bidii lazima tushinde tukitembea tembea, so nilikuwa huko nyuma, nilikuwa nimeitwa sijui ni nini, so nikienda hivi, so nikaangalia anapatia nayo joke, so hiyo part ya thong hajaikuwa kwa script, hakuwa ameipigaga tizi anywhere, so ile nisikia juu nakashika kaa fair, nilikuwa nimeisha.
Yeah. Juu unajua the next ni ta.
Yeah, hiyo ilikuwa very funny joke, man.
Yeah.
Yeah.
At least hiyo itapatia Steve leo reason asifanye ile vitu yake ingine.
So yeah, oh.
Bana.
Na washafanya.
Unajua mwafu ni brand kama mtu wa kunyonga.
Yeah, hakuna shida ya kunyonga.
Sahi ni clarity.
Ulichekia hata hiyo joke? Yeah, zi, alafu pia si ulichekia hiyo nini tukibonga na Rapture juu ya stand up comedy, tulianza na hiyo joke ya nani ya Katt Williams, tukabonga vile Katt Williams usemaga kabla dem akam ni poa chali ya nyonge, ndio unacheki tulianza hapo. So hata kitu sikubambika vile imekatwa for Instagram, msana shindwa hii kitu imeanzia wapi, kuzia vile imekatwa kwa Instagram imetembea kabisa, but imekatwa vibaya, so ijaanza na hiyo part ati ni joke ya Katt Williams.
Yeah. Yeah, imetembea.
So inaanza nikaa ni mimi na encourage raya zinyonge, but kunyonga hakuna shida, but buda kunyonga hakuna shida jo, vunja mfupa kama meno bado iko jo.
Yeah, nyonga hadi uitwe nyongeza.
Sikia hii raya.
Anaitwa Steven Nyongesa.
Yeah.
Hey,
Yeah. Yeah, buda. Ni nini? It's your weapon, man.
Yeah.
Najua. It's yours.
lakini napanga nitafute mtu one of these days ili at least we huwezi nyonga forever.
Akutulize roho.
Eh?
Ukikosa ungoje hiyo December 14th uchukue ticket uende hapo, unaweza pata. Unaweza cheka na mtu uende na ucheke naye ukitoka naye.
Nitatafuta mtu one of these fine days juu sasa huwezi kuwa unanyonga kila siku bana, hadi kama mwafa anatuambiaga sijui ni recommendable, unaona inaweza haribu nini mzigo wa dhambi. Kwa hivyo nitatafuta mtu tu.
Uko na biceps mkono moja.
Kaa kwangu huyu nini, huyu wa Family Guy.
Ni kama
Nikaa kuna
wamekanyaga waya.
Na kuna kiboko function au kitu kaa
Ni kama itabidi tuendelee na show ama itabidi tu si tumalize show.
Sijui mwaka naona aje. Acha tungoje tusikie vile atasema ili tuone kama tutaishia juu hadi masaa pia imeenda.
Hivyo umenyonga mpaka umenyonga sound.
Hiyo story ya kunyonga by then ni Mwafa ni brand na hiyo mara ya kwanza nilijoin live nilipeana tu story ya vile nilikuwanga na kadem hapo, alafu mzigo wa dhambi ukashindwa kuamka juu ya hiyo mambo nilikuwa nimefanya for a whole week. Lakini sasa kutoka hiyo siku Mwafa anasemaga mimi unyonga sana, lakini hiyo sio case.
Inakata kama mtu ako over 40. Kuna hiyo episode walifanya na umeiona hiyo ya ni ya jana. Hiyo wanasema hiyo Rapture anasema dem alikuja alafu ikakataa kusimama kabisa.
Jana sijaona, nataka nitaiwatch kesho hiyo.
Walikuwa ni hiyo yenye walikuwa na zake na Ian. Ati inabidi aiongeleshe vizuri. Hao watu wameenda wametoa chapa.
Lakini Haya, wametu acha ni kama acha nitaiwatch tu. Naona kama kuna issue imeingia lakini ina mambo. Acha sisi tuende alafu tutanini. Tutawajoin tu next time.
Ni kama hao watu wameenda. Haya, sawa.
Wazi jo.
Wazi.
Ah.